Okay, mambo vipi Magozi?
E bwana, fresh kabisa mzee.
Bwana, unajua Magozi sio jina geni sana masikioni mwangu.
Ndio, ndio.
Miaka ya nyuma kama nilikuwa nalisikia. Wewe Magozi ulishawahi kufanya muziki miaka ya nyuma
Ndio, ndio mzee, nishafanya.
na kina nani?
Nimefanya mziki na watu wengi sana.
Yeah.
Nimefanya mziki na Marehemu Langa, Babu wa Kitaa, wa Black wa Uswazi, Chidi Benz, watu kama hao.
Okay. Na unadhani labda hizo kolabo zao ambao ulishawahi kufanya nazo au kushirikiana nao zimekufikisha sehemu yoyote mpaka hivi sasa?
Hapana. Hazikunisogeza sehemu yoyote ndugu yangu.
Unadhani kwa nini?
Huenda labda mziki tuliokuwa naufanya huenda ukuwa sahihi.
Kwa nini ulikuwa unaimba sasa hivi una rap?
Nilikuwa na rap lakini kigumu sana, yani ile kigumu, yani kilingeni sana yani.
Yeah. Kwa hiyo unaamini kwamba kurap sana ile ngumu haiwezi kukupeleka popote?
Haiwezi kupeleka sehemu yoyote.
Tumeona lakini akina Nikki Mbishi wanapasua.
Sawa, lakini bado ile hawajulikani ile ambavyo ipasavyo, kama unavyoona labda Alikiba, Diamond, vitu kama hivyo ya.
Yes. Okay. Muonekano wako na kufananisha na Country Boy, kwa nini labda?
Ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu, ni mdogo wangu pia, tushakaa pamoja, tumefanya fanya mambo ya mziki ya.
Okay. Una project mpya eh? Slow Down.
Yeah, ndio. Yeah, slow down.
Idea Slow Down ni nini labda, na naona kabisa unavyoimba kwenye Slow Down ni kama Country Boy, yani vile vile.
Siwezi kukataa kwa sababu ni mtu ambaye tumekaa pamoja. Sasa sijui labda mimi nimemkopi au yeye amenikopi.
Kwa hiyo lakini watu wengi unajua wameshaona idea ya Country Boy, watu wanaona muziki anaofanya. Hii unadhani inaweza ikakukwamisha labda kutoboa kiurahisi kwa sababu hiyo ID tayari hicho kitambulisho ni utambulisho wa Country Boy ambao wanao, unadhani unaweza kukukwamisha labda?
Hapana, lakini sio kama tunafanana kivile, kwa sababu yeye anavyo rap yeye na mimi tofauti. Alafu yeye siku hizi naona kama anaimba imba sana hivi. Unaona? Kurap sio sana, mara moja mara moja sana namsikia.
Kwa hiyo okay. Kwa unadhani labda kitu gani ambacho kifanyike ili uweze kufikia malengo yako labda ya kwenye muziki, au unaamini hapo ulipofika ndio mwisho tayari uweze kuongezeka tena?
Hapana.
Yeah.
Nachohitaji sana support ya management, mashabiki wangu.
Sio mashabiki.
Ikiwepo pia, naanzia huko kwanza management.
Yes.
Mtu unaweza kweli ukawa na mashabiki lakini una management ya kukusukuma, kukufanyia vitu, video kali, studio nzuri, huwezi kufika, utaishia tu kuimba imba tu.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwa unaamini management ni muhimu sana.
Ni muhimu sana, yani ni kitu kikubwa sana hicho.
Yes. Na labda ulishawahi kupata management hapo awali afu mkazinguana nao?
Management nilishawahi kupata kwenye studio ya BOP pale production ambayo ilikuwa inasimamiwa na Lindu, ambao alikuwepo hapo Babu wa Kitaa, Chidi Benz, Kurasa ze Peji, nikuwepo na mimi hapa Magozi.
Okay, lakini haukufanikiwa sana.
Yani baada ya kuwa Chidi Benz kushutiwa video yake yeye na marehemu Mangwea wakati ndo huu, Babu wa Kitaa akashutiwa ile pale na huyu nani marehemu Langa, Mchizi Moxie, umeona ile ngoma ya Kimbia Faster.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna brother yetu
Kitambo sana hiyo.
hiyo kitambo. Kwa mimi mwenyewe pia walinishuti ngoma, lakini bahati mbaya haikutoka kwa sababu anko wangu alifunga studio, kwa nikaishia tu hapo basi.
Yes, kwa ikawa safari yako ya muziki ikayumba kidogo.
Ikawa imeyumba, nikachana na muziki, nikaanza kufanya tu Issue zingine zingine tu.
Haujawahi kupata mtu yote anayekuapproach labda kwa upande wa management?
Wapo lakini wanakuwa miayusho, anakuahidi hichi, ukimpigia simu anakuzingua, ukimpigia simu anakuambia hivi, subiri subiri. Sasa da, siku zinazidi kwenda mzee, siku zinazidi kwenda, umri unasogea.
Yes. Yeah, wanasogea. Yes. Katika labda kwa kutafuta kwako nadhani sasa hivi kwa sababu Watanzania sasa hivi kila mmoja mameneja wengi wanajulikana of course.
Ndio.
Watu wengi tunawaona. Unadhani wewe ni nani ambaye unaweza ukafanya naye kazi vizuri, manager ambaye unahisi ukikaa naye unaweza ukafikia malengo yako?
Bwana, mimi da nitafurahi sana siku nikipigiwa simu na Zamaradi, da nitafurahi sana, nitalia sana kwanza siku hiyo.
Zamaradi.
Yeah, Zamaradi.
Zamaradi lakini sio ni mtu ambaye kumanage wasanii kwa mimi ninavyofahamu kiufupi. Kwa nini labda ungetamani kufanya naye kazi ili hali sijaona mimi akimanage wasanii?
Sawa, ni mtu ambaye yupo muda mrefu kwenye industry ya mziki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana uzoefu, ni mtu ambaye anajiheshimu pia. Sio mtu ambaye mizinguo, yani sijawahi kumsikia labda ana skendo yoyote ambayo mbaya hivyo tu.
Lakini hatujamuona akimanage wasanii wakifanikiwa kama tunavyoona akina Babu Tale, Mkubwa Fella, akina Salamu, akina whatever au mameneja wengine wengi tu, wengi tumeona wakifanya kazi kubwa na wasanii wanatoka. Sasa una uhakika gani kama Zamaradi ukifanya naye kazi unaweza ukatusua kiurahisi? Ile hali yeye watu wengi tumezoea kwenye movie sana sana aki bezi upande huo wa movie zaidi kuliko kwa wasanii wa muziki.
Unajua mtu yoyote akiwezeshwa anakuwa anaweza. Kwa hiyo mimi na riziki yangu, umeona, labda ajaribu anisimamie mimi aone.
Kitu gani yani kinachokusukuma mpaka uvutiwe naye ile hali yeye hajawahi kumanage msanii hata mmoja? Huoni itakuwa ni ngumu sana kwako?
Ni rahisi mzee yule, la ana uzoefu wa muda mrefu, yupo sana hapa.
Eh,
Unaona, unajua mtu kama Zamaradi licha tu ya kunisimamia, mtu kama Zamaradi umeona akiniposti tu kwanza, baba au followers, sio mchezo, kwa sababu yule ni mtu ambaye anayejulikana sana na watu, umeona, ana mashina, vitu kama hivyo.
mm. Lakini hiyo sasa huoni kwamba ni kama itakuwa ni tatizo ni followers tu? Hauoni kama hiyo ni tatizo?
Hapana.
Yasin, umesema? Hapo. Okay, hiyo huoni sasa kama labda kupostiwa tu kupata mafollowers hiyo ikawa sio tatizo, lakini tatizo likawa kutoboa kimuziki?
Kwa sababu nimejaribu kurekodi ngoma mpya ambao Slow Down hadi sasa hivi haijafikia sehemu mbaya, kwa sababu mitaani pia ipo kwenye CD hizi wanazouza buku buku hizi, tunajua hizi CD hizi zinakuwa zina miziki mix akina Rayvanny, Harmonize, Diamond, ngoma yangu imo mule Slow Down. Kwa hiyo sio yani sijafikia sehemu mbaya kwa kweli. Ya, nashukuru Mungu.
Yes, kumekuwa na kasumba moja kwamba wasanii wengi sana wa hip hop wanalalamika, of course akiwepo hata Nikki Mbishi, yeye anasema kwamba wasanii wa Arusha wanabebwa sana na media. Hii wewe kama msanii chipukizi na pengine naye hautoki kabisa Arusha, unatoka Tabora, eh?
Yeah.
Yes, ya. Hii sasa unaichukulieje? Kuna ukweli wowote?
Siamini hilo. Umeona, unajua mtu kama una uwezo unaenda. Umeona, kwa hiyo wasanii wa Arusha naona kama wana uwezo mzuri, kina Joh Makini, wanajua Dogo Janja, umeona, wanafanya mziki ambao mzuri na
Kwa hawabebi na media kama wengi wanavyosema.
sidhani kama wanabebwa, kwa sababu da Joh Makini mkali ujue.
Mm.
Ya, ni mkali sana, anajua sana, anajua jinsi ya kuwaburudisha mashabiki, kubadilika, anaangalia pia soko. Alafu pia nikusikia pia unasema kuhusu hip hop.
Yeah.
Mimi hip hop sifanyi mzee.
Mm.
Yeah, mimi sifanyi hip hop.
Unafanya nini? Trap.
Nafanya rap. Yani mimi ni mwanamuziki ambaye naweza kufanya mziki wowote ambao mzuri ukamfurahisha mtu.
Yes.
Yeah.
Okay. Ukimkosa Zamaradi labda ungependa kufanya kazi na nani?
Mwingine
Yako ya.
Babu Tale mzee.
Babu Tale.
Babu Tale.
Okay, mwanangu, mwambie basi washabiki wako kama wanataka kutazama ngoma yako wataipateje ili waweze kucheck nini, wacheki kichupa hicho kwa sababu tayari kishatoka.
Bana, ngoma yangu ipo katika YouTube. Ipo pale, unaandika Magozi Slow Down, unaiona pale. Pia Instagram unaweza mtu akanifollow kwa official Magozi. Facebook pia official Magozi, pale utaikuta pale juu link yangu.
Okay, shukrani sana mzee.
Haya bana ndugu yangu.
Natumaini ndoto zako zitafanikiwa.
Haina noma ndugu yangu. Nashukuru sana.
Okay, bwana.
Haya, one love.